Lillahi alhamdu, tunaye hapa Misbahu Zamani katika zama zetu ambaye ni Sheikh Samir. Mwenyezi Mungu azidi kumtawalishia umri na ampe afya njema, tuzidi kunufaika naye sana. Sheikh Abdallah Jamzuri ambaye kazi yake haijifichi, kazi kubwa aliyoifanya katika uhai wake, yuko hai lakini anastahiki kuzungumzwa sana kwa hiki ambacho kashakibakisha duniani kabla hajaondoka. Mungu azidi kukupa afya njema Sheikh, na mheshimiwa mbunge wetu kipenzi, mbunge wa jimbo la Mlalo, Sheikh Shangazi. Hii Sheikh, mheshimiwa mbunge, sikusumbue. Mwenyezi Mungu wote awape kila la kheri. Leo ni siku ya Ijumaa kama inavyojulikana, kwa hiyo nafahamu muda ni mfupi tu, tutabaruku tu kuzungumza kitu kidogo. Mimi nakumbuka katika kitabu cha Ar-Ruhu kuna maelezo kidogo pia kuhusu siku ya Ijumaa. Kuna ule mlango ule, mtanikumbusha, mlango wa kukutana waliokuwa hai na waliokufa. Makutano ya waliokuwa hai na waliokufa. Kitabu Ar-Ruh mimi napenda kukisoma kila wakati, na walillahi alhamdu nimependa nikihifadhi kabisa kichwani na ninakwenda vizuri. Naomba taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sasa nakumbuka kwa kadhia hii ya Ijumaa kuna nukta moja ya mwanawazuoni ambaye kana faqihan lakini mujaba da'wa na wa muhadditha. Ukisoma historia yake mwanawazuoni huyo kwenye Siyaru A'lami Nubalai utamkuta na sifa hizo tatu. Alikuwa mwenye kuitikwa sana dua, lakini si hivyo tu, alikuwa ni alfaqih, mwanawazuoni mkubwa katika sheria, na pia alikuwa muhaddith. Ukiambiwa mtu ni muhaddith ni mtu mkubwa sana. Ukiambiwa ni alfaqih ni mtu mkubwa sana katika dini. Ni watu walioleta mchango mkubwa katika dini. Arruhu ni kitabu cha mwanawazuoni mbobezi katika ilmu Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Siyaru A'lami Nubalai ni kitabu cha historia ya mabwana wakubwa. Bakru bin Abdillahi al-Muzani ndio nayemkusudia katika historia hiyo. Alikufa mwaka 108 Hijiria. Mwaka huo 108 Hijiria ni kama miaka 42 hivi kabla hajazaliwa Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi. Bakru bin Abdillahi al-Muzani anakufa. Kwa hiyo kifo chake hiki ni cha zamani, kimetangulia miaka 42 kabla hajazaliwa Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Chukua hili kwanza. Sasa kuna kisa pale kinahusu Ijumaa, siku ya Ijumaa cha Asim, bwana mmoja akiitwa Asim ambaye naye ni mwanawazuoni mkubwa, Al-Asim Al-Hajdari, mwaye mwanawazuoni mkubwa huyu. Ukisoma At-Tabaqatul Kubra ya Ibn Sa'di ndipo alipoelezwa sana Huyu kafa mwaka 124 Hijiria. Hapo twendeni pamoja kidogo. Sawa na miaka 21 baada ya kufa Bakrun bin Abdillahi al-Muzani. Siku alipokufa huyu Al-Jahdari, Asimu Al-Jahdari, ambaye yeye alikuwa ni katika Qurrai, wasomaji wa Quran, na pia alikuwa ni muhadith. Usije ukamchanganya na yule Asim ibn Najud ambaye huyu ni katika wale Qurrai al-ashara, wale wasomaji wanaotupa vile viraa 10 vya Qur'an. Asimu Najud huyu ni Asimu al-Jahdari. Huyu alikufa mwaka 124 Hijiria. Manake hata Imam Shafi pia hajazaliwa. Lakini ukifananisha na miaka ya Bakru bin Abdullah al-Muzani, alipitwa, yani Bakru bin Abdullah katangulia miaka 21 kufa kabla hajafa huyu. Siku anakufa huyu, baada ya masiku kadhaa, mmoja katika watu wake wa karibu akamuona usingizini. Niseme kamuona badala kamuota, sababu ukisoma maelezo haya watu wakubwa utaona kule sio kuota, nkuona, kama ilivyoelezwa katika hiyo Ar-Ruh ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Hii limo kwenye Ar-Ruh lilivyoandikwa na mwanazuoni mkubwa kiasi hiki, nikapenda nilizingatie. Huyu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anafahamika katika wanafunzi wa bobezi na Ibn Kathir, pamoja na kwamba walipitana miaka sana, lakini ni wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Alipokufa Asim al-Jahdari, alionwa na mmoja katika watu wake wa karibu usiku, akamuuliza, wewe si umekufa? Akasema, nimeshakufa mimi. Fa aina anta, basi uko wapi? Akasema, ana fi rawdati min riyadhil janna, mimi nipo katika viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, mabustani katika mabustani ya pepo, mimi ndipo nilipo huko. Akamuongezea akamwambia, ana wa nafarun min ashabi najtamiu kulla lailatil jumaa wa sabihatiha fi Bakrin bin Abdillahi al-Muzani naltaqi akhbarakum. Asema mimi na kundi katika jamaa zetu, ina maana wale wenzake ambao waliokufa katika eneo lile, twakutana kila usiku wa Ijumaa na asubuhi yake twakutana. Wapi? Twakutana kwa Bakru bin Abdillahi al-Muzani. Wakumbuka hawa wamepishana kufa miaka mingapi? 21. Lakini kumbe wakifika huko wanakutana katika maisha ya kaburini, twakutana huko. Lakini twakutana kwa ajili ya nini kila yaumul jumaa? Nimeona ni husu yaumul jumaa kwa sababu ya leo ni siku ya Ijumaa. Naltaqi akhbarakum, twapokea habari zenu. Habari za akina nani? Za hawa waliokuwa hai. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa nimesoma kitu mimi binafsi, nawe naomba tushirikiane. La kwanza, maneno ya Mtume Muhammad hayaanguki chini, kwa sababu unapowasalimia Mtume katukumbusha ambalo ni kumbukumbu na maagizo ambayo huwa hatutekelezi sana, hasa watu wa sasa. Katukumbusha kwamba tuwasalimie, tuwatakie amani watu wa makaburini, si ndivyo? Assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Mimi nimeiona maneno ya Mtume hapa kwa kisa hiki, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, kwamba hapa twatakiwa kuwatembelea watu wa makaburini na kuwatolea salamu, kwamba utamaduni huu usife. Kwa nini salamu ya namna hii imezungumzwa pia katika Ar-Ruh ya Ibn al-Qayyim? Na itajataja ili nkutume na wewe uwe na tabia ya kuitwalii hii mara kwa mara, kuisoma mara kwa mara hii Ar-Ruh. Ina miongozo mingi tu. Alipozungumzia suala la kwamba maiti wanasikia katika Ar-Ruh, hoja yake pia kaiweka ni salamu, Akaweka salamu na maiti wanakutana, akaweka pia ni hiyo salamu aliyotufundisha Mtume Muhammad. Asa salamu hii khitabu yake ni ya mtu ambaye yupo, kuonyesha kwamba watu katika alamul barzakhi, huu ulimwengu wa kifo, tunao vipi? Ni kwa sababu barzakh pia alivyofasiri yeye katika hiyo hiyo Ar-Ruh, el-barzakh ni kwamba ni eneo ambalo lina hali mbili. Kwa ukisema kaburi ni alamul barzakhi, ni ulimwengu wa barzakhi, ufahamu maana yake ni kwamba watu wa makaburini wanapata yaliyokuwemo duniani na wanapata yaliyokuwemo akhera. Ndivyo sivyo? Kule wako akhera na wako duniani, si ndio Mtume anavyosema, alivyoliarifisha kaburi. Ile taarifu ya Mtume ya kaburi kila mmoja anaijua. Tusomeni kwa pamoja tu. Alqabru awwalu manzilin min manazilil akhira wa akhiru manzili wa akhiru manzil min manazili dunya alfania. Nini natija ya maneno haya? Ni kwamba kaburi lina kazi hizi mbili. Moja ndio mashukio ya mwanzo ya akhera, mafikio, makazi ya mwanzo ya akhera ni kaburi. Lakini hilo hilo kaburi ni akhiru manzil min manazili dunia alfania, ni mashukio ya mwisho ya hii dunia. Yani wewe si una manzil kwako pale, ni manzil unapoishi, ndio mafikio yako ukitoka kwenye shughuli zako. Ndio maana nyumba Waarabu nyumbani wanapoita manzili pia, sio? Sasa ndio mafikio yako. Na kaburi pia kumbe ni manzili, ni nyumbani. Manzil ni home bwana, mambo yako baba. Manzil ni home, yani mahala pa kufikia. Kumbe sasa ni mafikio ya duniani ya mwisho na ni mafikio ya akhera ya mwanzo kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Kama hivyo ndivyo basi kumepasa kuwasalimia watu wa makaburini. Agizo hili la Mtume kusalimia watu wa makaburini maana yake ni nini? Ni kwamba tuwe na tabia ya kwenda makaburini kuwazuru waliotangulia mbele ya haki kule kwenye arruhu. Sasa mimi nimeamua nikariri, namuomba Mungu nielewe, lakini sasa hivi naikariri tu, unafahamu kwamba kule kwenye arruhu asema moja ya mambo ambayo maiti anafarijika nayo, moja ni atashio. Maiti huwa anafarijika na kusindikiza jeneza. Mkisindikiza wengi jeneza, maiti anafarijika.
Mkiswalia jeneza maiti anafarijika. Lakini kaenda mbali akasema, mbali na kuombea dua, hii iko wazi, imezungumzwa sana. Kuombea dua maiti, maiti wanafarijika mno. Lakini achilia mbali asema hata kukaa tu juu ya kaburi, hata kukaa juu ya kaburi. Yule Amr ibn al-As alipokuwa yuko katika zama zake za kufa, time ya kufa, alihusia akasema, nitakapokufa wale watu wangu wa karibu msiondoke mkaniacha, mkae ili nipate kuliwazika na nyinyi. Kwamba akituonyesha kwamba kumbe ukishazika rejea tu kwenye aruhu, badala kubishabisha uende kwenye aruhu na kutuma hicho kitabu soma tu, ni cha Ibn al-Qayyim hicho Al-Jawziyya. Tukirudi kule kwenye ile habari ya Asim al-Jahdari, kisa kile na Bakru bin Abdillahi al-Muzani, tumeona kwamba kumbe maiti hata watu hata tukatengana miaka, mimi nimefarijika kusema kweli. Kilichonifariji mimi, kumbe hata ukapishana na watu miaka chungu nzima, kama ni waheri, lazima uweke sharti, si tu kama utakutana na unayemtaka. Kama umekwenda huko, uko kwenye neema, kumbe kuna fursa ya kukutana bana. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Kumbe kuna fursa kukutana na hata wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Abdullah ibn al-Mubarak alipokufa, mmoja katika watu wa kheri anasema, Abdullah ibn al-Mubarak anafahamika katika taaluma za Kiislamu, anafahamika mno. Alipokufa, mmoja katika watu wa kheri asema alimuona usiku usingizini. Akamwambia, bwana wewe si umekufa? Sema nimekufa. Baada ya wewe kufa sasa jambo gani wewe umelipenda sana? Asema mimi nimekutana na Mtume Muhammad, na huko nimekutana na watu wa karibu na sahaba wa Mtume Muhammad. Hapa maana yake ni nini? Maana yake kumbe ule mwandani wa kaburi ni njia tu, si ndivyo? Ni njia ya kuingia katika alamul barzakhi, kama lilivyokuwa tumbo la mwanamke na njia yake ni njia ya kupita kuingia katika hii alamu duniawi. Kwa hiyo mwandani ni njia tu. Pia nikafarijika kitu kimoja, kwa naona watu tunawazika wakati mwingine mbali, kumbe basi kwa maelezo hayo hata ukamzika mtu mbali kiasi gani, ni njia tu ile, watu watakwenda kukutana. Hapa si mtu anazaliwa Marekani lakini akuja kukutana na mtu Tanzania, au na pale ukitoka katika tumbo la mama, mnakumbuka? Mnakumbuka wenzangu? Wewe ukumbuki? Wakati ukitoka kwenye tumbo la mama uko peke yako, si ndio? Hata mkiwa mapacha kama uko peke yako, peke yako tu. Kila mmoja alitoka kivyake katika tumbo la mama. Na wakati unatoka katika tumbo la mama, katika hii dunia hakuna unayemjua. Lakini sasa tumekutana na watu ambao tulikuwa hatujuani kabisa. Tena wengine walitutangulia kutoka katika tumbo la mama zaidi ya miaka 50 iliyopita. Baadaye mnakuja mnakutana, mnakuwa ni marafiki kabisa. Lile tumbo la mama namna unavyotoka ndivyo mfano wa kaburi unavyoingia. Waingia peke yako, lakini unaenda kukutana na watu ambao mmepishana nao miaka mingi kuzikwa. Ndio jambo lililotokea kwa Asim al-Jahdari na Bakru bin Abdillahi al-Muzani, watu waliopishana miaka 21.
Bila shaka Mwenyezi Mungu atatukutanisha na Mtume Muhammad na sahaba wa Mtume Muhammad. Kwa sura hiyo, ndugu zangu, mwenzetu yule alipoulizwa, wewe uko wapi? Akasema ana fi raudhati min riyadhil janna, mimi nipo katika viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, katika bustani za pepo, kaburini hapo. Na kweli kaburi lina sifa mbili hizo, imma raudhatu min riyadhil janna au hufratu min hufari niran. Ima ni viwanja katika viwanja vya pepo, bustani katika bustani ya pepo, au ni shimo katika mashimo ya moto. Bahati mbaya, ikiwa kaburi kwako litakuwa ni shimo katika mashimo ya moto, huwezi kuonana na yoyote. Utaonana na hao waliokufa wenzako, lakini wamo kwenye kisago cha adhabu kama wewe. Hata watu wabaya wanakutana. Mungu atukutanishe na watu wa kheri. Nasisitiza, ukiyataka haya soma Arruhu ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mimi nilipoiona ni siku ya Ijumaa, nikaona nitoe mchango kidogo hivyo wa siku hii ya Aljumaa. Pia ujue kwamba iwe basi ni siku ya kumwadhimisha sana Mwenyezi Mungu. Kumbe habari zetu bwana za kutanishwa na watu huko waliotangulia. Kwa hiyo ina maana siku ya Ijumaa ifanye ni siku maalumu sana. Tuiadhimisheni siku ya Ijumaa na tuipambe siku ya Ijumaa, ilmuradi kwamba siku ya Ijumaa ionyeshe kwamba ina wenyewe, ama sio jamani? Ionyeshe ina wenyewe. Miongoni mwa hayo ni kuwahi kufika msikitini mapema. Lakini angalia, tumewekewa katika suna uoge. Kwa nini uoge siku ya Ijumaa? Kwa nini usiambiwe oga siku ya Jumatano ni sunna, au uoge siku ya Jumanne ni sunna, au kuoga Jumatatu ni sunna? Kwa nini Ijumaa? Kuna hawasi zilizokuwepo ndani ya siku ya Ijumaa, kuna ukubwa uliokuwepo ndani ya Ijumaa. Tusiuache, tufateni yale tunayosoma katika fiqh. Siku ya Ijumaa jitahidi uvae vizuri upendeze. Uvae vizuri upendeze. Ni siku yako bwana, siku kubwa hii. Na Mwenyezi Mungu atukutanishe na Mtume Muhammad. Tuzidi kuwatakia kheri na kuombea maghfira kama tunavyoagizwa, maana hata ile dua mwisho nakuambia nas'alullaha lakum wala na laafia, si ndivyo? Nas'alullaha, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili yenu, Mungu aepushe na adhabu ya moto. Al-afia hapo kasani adhabu ya nini? Ya moto. Unamuombea aliyekufa. Kwa hiyo mimi nafarijika sana ninapoona kwamba watu, la mwisho, tunaposafiri kwenda Maka kwa ajili ya hija tu. Hija ni Maka, Madina hakuna hija. Lakini tunapofika Madina twasisitizwa na tunahamasishwa mambo mawili makubwa. La kwanza, kuhakikisha unaswali ule Masjidi Nabawi kwa jamaa. La pili, kumsalimia Mtume Muhammad, kwenda kaburini kwa Mtume. Sasa tukifika pale, mara nyingi kinachonistaajabisha na kile chanistaajabisha afu chanifurahisha alafu chanifariji ni kwamba ni ule msongamano wa kwenda kumsalimia Mtume, na vile ambavyo mnavyopata taratibu za wenyeji ulamaa wa kule kukuambia kwamba msije mkanyanyua sauti wakati mnamsalimia Mtume. Mkishafika hadhara hii, ile Madina tu yenyewe unakatazwa kunyanyua sauti juu. Kwa nini usinyanyue sauti juu? Kwa sababu yupo Mtume. Na pale kaburini mwa Mtume Muhammad, Juu ukisoma kuambiwa la tarfa'u, kuna aya ile la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi, msinyanyue. Moja ya adabu, ukisoma zile adabu walizoandika ulama wa Saudia ni kwamba katika adabu za kumsalimia mtume usinyanyue sauti. Na adabu ya kuingia Madina, Madina huruhusi kupiga makelele, hata honi pale ya magari huwa inazuiwa. Kwa nini? Kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad. Sasa ukisema tu mtu kafa, akifa kafa, si tunaamini mtume kafa, lakini yuhai mbele ya Mola wake, na wengi wanaokufa wahai mbele ya Mola wao, yurzakun, wanaendelea kuruzukiwa. Ndio maana tuenda kuwasalimia. Ingekuwa ni upuzi, yani utoke kaburini uende ukaoze salamu alaykum jamani, si ndivyo? Salamu alaykum dara qaumi mu'minin. Yani utoke uende kusalimia watu ambao hawasikii, uende ukawasalimia watu ambao hawana utambuzi. Ni dalili kwamba halo tangulia mbele ya haki, tusiingie kwenye mtego wa fikra za kizungu. Fikra za kizungu ni kwamba aliyekufa amekufa tu, kama gogo na kuwa haina maana yote. Na hizo fikra zimekita zikatawala ndani ya nyoyo zetu na ndani ya akili zetu, mpaka maiti inakuwa humthamini. Vikao kama hivi tuwe twakumbushana kumbushana, turudi katika zile taratibu za wazee wetu za kizamani za kumthamini maiti, kwamba yule almayitu yataadha bima yataadha bihil hayyu, maiti huwa anapata adha kwa ile adha ambayo huwa anapata adha nani? Aliye hai. Mtume Muhammad anasema hivyo. Lakini maiti zetu tunaziadhibu, na ukishamzika mzee wako ndio miaka inakwenda chungu nzima huendi kuzuru. Wengi hapa hatuendi kuwazuru wazee, sio? Tamaduni turudisheni. Mwingine inawezekana mzee wake kazikwa hapo nyuma, lakini ana miaka hata 20 hajawahi kwenda kwenye kaburi la mzee wake. Usikia bwana. Mwenyezi Mungu asamehe maiti zetu na tusamehe na sisi, atujalie kheri ya hapa duniani na kheri ya akhera. Mniwe radhi nimerefusha kidogo muda. Nilikuwa naona napanda jazba. Kaona ngoja sasa ni merefusha muda, lakini kusudio la kheri tu, sio kuwaudhi. Watu siku hizi hawapendi kukaa sana mahala, isipokuwa tunapenda sana kuangalia mpira kwa dakika nyingi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.